Ni aje kama kawa kama dawa, GQTV Online tunakutana tena, sisi ndio tunakuletea zile update kali kali zilizo headline kwenye mitandao ya kijamii, au sio bana? Hai, endelea kuwa na sisi. Bana, leo GQTV Online tunakuletea update nyingine ambayo headline sana kwa ilikuwa ni jana, najua jana ilikuwa jana usiku, muda kama saa 2:00. Umeona bana, mtu mzima Harmonize, Harmolove, Harmo Mapenzi, au sio bana, kutoka WCB Wasafi chini ya kampuni ya Diamond Platnumz all the way from Tanzania man. Unajua kitu gani kilichofanyika? Hii story ilikuwa kama long time ilishawahi kugonga vichwa vya habari vingi vya mitandao na watu wakajaji kwamba ni aje ni aje, mbona kama hatuelewi. Lakini this time kwamba unajua paka kitu kikadondoshwa na GQTV Online, basi ujue kitu kimekuwa verified kabisa, yani kwenye mtandao kimepitiliza, au sio bana? So chukua time yako kana mimi nikueleze ile story ambayo ile headline jana kupitia Mnyamwezi Harmonize Harmolove, au sio bana? Bana, kama unakumbuka niliwahi siku za nyuma kukuletea story ya Jacqueline Wolper kuachana na Harmonize, na alifunguka kupitia kwenye na GQTVonline.blogspot.com. Aliniambia kwamba aliachana na Harmonize miezi mitatu nyuma iliyopita. Unajua nini? Sasa this time Harmonize naye ameamua kufunguka kupitia kwenye page yake ya Instagram. Umeona bwana, bila kukosa kaa na sisi GQTV. Bwana, Harmonize alinicheki kupitia Instagram, alini hashtag pale chini GQTV Online, au sio bwana? Pitia pale utaniona. Bwana, Harmonize alini hashtag na kuniambia kwamba picha amepost ya mtoto wake mpya, sio mtoto huyu ni ndo Shemela, tunaweza tukasema hivyo au sio bana? Ni Shemela ama ndo shemeji yetu au ndo hivyo bana, au sio? Harmonize aliandika pale kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba ujinga wakati wa kwenda na sio kurudi, au sio bana? Aliandika ujinga wakati wa kwenda. Umeona bana? Watu tukamnakiri vibaya na tukafunguka na tukajadili kwamba ni kwa nini this time kuna story kama hizi Harmonize ama kuposti huyu bibia na nini. Nikavuta pia, nikajaribu kuchekiwa na kuna agent wangu mmoja wa ambassador kuhusiana na hizi habari na nini, alinicheck kupitia kwenye page yangu pia alini hashtag pale na kuniambia Mnyamwezi bana, bila kukosa hii hapa inakuhusu. Nikaona sio mbaya, nikamcheki, akaniambia bwana, unakumbuka ile story kwamba ilikuwa trend na kwa hivi na hivi na vile, alinieleza, alinichana kuhusiana na hizo issue. Nikamwambia poa, haina noma. Alinielekeza ni direct nitafute ile habari kwa mwanadada fulani, siwezi kumtaja na nini, umeona? Mimi nikamcheki pale, nikakutana na hiyo habari kitambo ilishawahi kuandikwa kwamba Harmonize yupo na mtu fulani na mtu wake ni huyo. Umeona bana? Kwa hiyo pale nilikuwa najaribu kucompare zile stories ziko vipi za town ili nijue na kuletea vipi na balance vipi hizi story na kuletea wewe. Ila iko hivi, Harmonize ni kweli this time ameanza kuposti mtu wake wa karibu. Na maana mtu wake wa karibu naanza kusema kwamba ni Shemela wetu ama nini. Au sio bana? Bana, sisi tunaendelea kukupa ma update makali makali kama hapa ya kijanja ambayo yanachukua headline nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Au sio bana? Usisahau kunicheki. Bana, usisahau kugonga like alafu acha comment yako below chini. Tunaendelea kukutafutia habari ambazo zinachukua headline nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Au sio bana? Ai, endelea kuwa na sisi mani. Tunapiga story nyingi nyingi za kwenye mitandao. Hivyo